Yesu asifiwe sana. Niangalie vizuri, na kama mimi ni mtu nimelendala ulendale, na ni kama mtu nimekaa Gen Z, mzae Gen Z, salimia jirani yako umwambie ninakupenda katika jina la Yesu. Geukia huyo mwingine umwambie asante kwa kuja kumlia Sammy. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiwa hai, tafadhali nionyeshe kwa mkono salamu za Sammy. Anasikia Sammy, anawaona Sammy, watu wanakusalimia, watu wa Matisi wanakupenda Sammy na wanakuombea salama. Bwana asifiwe. Mmesikia jina langu, naitwa Jim Nduruchi na mimi ni askofu wa Sammy. Tumekuwa naye kwa miaka 4 na yeye amekuwa ni transport manager. Tumebarikiwa sana vile mlivyosikia, kanisa letu liko na magari mengi sana, na kitu ambacho kinatuharibia sisi wa Afrika mara nyingi ni kukosa uaminifu. Watu wengi tu, na Mungu amekataa watu wengi, na ukiwa hapa unisikize kwa dakika 5, kwa sababu vile mmesikia sitaenda mambo mengi. Watu wamekosa uaminifu, na Biblia inasema yule ambaye hana uaminifu kwa mambo madogo, Mungu naye hawezi akamwamini kwa mambo makubwa. Sammy anaendesha department ambayo kwa kila wiki inatumia zaidi ya shilingi 50,000. Anahusika kwa huduma Kibingei, wapi wapi, mambo ya transportation, na hakuna hata siku moja ambayo nimelia nikasema ya kwamba pesa ilitoka na ikapotea. Kila pesa ilipotoka, Sammy alitenda haki, transportation yetu ikaendelea vizuri. Ni mtu mwaminifu, na ninajua ya kwamba Mungu wa mbinguni amefungua mlango wa baraka, na yeye yuko katika kifua cha Ibrahimu, amefurahia. Hakuna tena kutembea na mkongojo, hakuna tena kukaa kama alipigwa na risasi kwa mgongo wake. Hiyo yote imeenda, na yuko salama akishirikiana na malaika pamoja na baba yake Askofu Kiragu. Kama unaamini hayo sema amen. Kama unaamini hayo sema amen. Kama unataka kwenda mbinguni sema amen. Asante, asante kwa kufika hapa mahali siku hii ya leo. Na kwa sababu umefika hapa, kuna kifo kingekuja kwako, lakini kifo kimeondoka, kimeenda, na kiona kiko huko Turkana, kinaenda huko, hakitakuja tena kwa sababu ulikuja hapa. Sababu Biblia imetuambia wamebarikiwa wanaoenda kulia na waliao. Sema amen. Asante familia kwa kusimama imara, ni kitu ambacho kinawashitua na mmetoa pesa nyingi sana. Mungu wa mbinguni akawarejeshee pesa yenu. Kuna dada yake ambaye ni mzuri. Dada yake wakati Sammy alikuwa ameshindwa, huyo msichana alitoa shilingi yake 50,000. Sio rahisi kwa sababu watu wanapenda pesa. Angeenda ajivinjari na hiyo pesa, lakini akamtolea ndugu yake akaweka kwa ambulance, and she has been around crying and crying and crying and crying kwa sababu amepoteza ndugu yake. Na kuambia dada yangu, pole sana, Mungu atarejesha tena, usilie. Ana mpango mwema, anapomchukua Sammy atarudisha masami wengine 10 wa replace hiyo. Kwa hivyo mtumainie Bwana ambaye amemchukua Sammy, atarejesha. Haleluya. Nataka niende katika neno, kwa sababu nikijaribu tu kwenda mrama pa, nitaingia kwa siasa. Nikijaribu kwenda huku kwingine, nitaongea mambo mengine ambayo yatagwaza watu. Sasa nataka Roho anisaidie na nipeane neno. Wale mnaonijua ambaye nimesimama ugavana, nilisimama. Na 2027 nataka kusimama wa president. Just look at me. Just as I am. Kusimama wa president. Ngane namali ya mzandi muma ndika basembesa makuta. Mweusi tu hivi na anasimama wa president wa Kenya. Nipigie makofi tafadhali. Bwana asifiwe. Katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana, na nataka watu wasikize kabisa, kwa sababu mimi huwa sionekani sana. I'm a very private person. You can't just find me. Nimekuwa Kitale hii kwa miaka 7, lakini watu wengi hawanijui kwa sababu I'm very private. Na vile mmesikia, Mungu akikubariki uwe na pesa, pesa inakusitiri, inakufunika.
Ukiwa na pesa huwezi ukaonekana kwa jua kama hili. Hata niko naungua sana kwa sababu mimi huwa sipigwi na jua. Pesa imeficha huyu mwanamume, yapigwangi na jua. Sami amefanya nikapigwa na jua. I'm a very private person. Na mimi huwa siongei ongei tu, mambo yangu ni machache sana. Huwa naongea tu mambo machache, na watu wanaoyapata wanayapata, wale hawayapati hawayapati. Kwa sababu mimi sijakuja hapa kwa sababu ya kitu kingine chochote. Nimekuja hapa kushuhudia kwamba Sami alikuwa mzuri, na ninene kitu kimoja, na wewe unayenisikia usikie. Yule ambaye ameangalia nguo aangalie, yule ambaye ametafuta mabaya atafute. Na mimi tukimaliza koo, wewe unaenda kwako na mimi naenda Eldoret kukaa ni jirani ya Mandago. Sina hata haja, hata sitaki uokoke, hata sitaki uende mbinguni, hata sina haja na mambo mengine. Ni Mungu anataka roho yako, sio mimi. Hata sitaki sadaka yako. Ni yeye aliyeniokoa na akanipa vitu, na ninaona tu ya kwamba nikuite uje kwake, kwa sababu ninajua faida ya kuja kwake. Ndio sababu ninakuja kukwambia ya kwamba Yesu ni Bwana, sio ati wewe unipatie vitu, niko na vitu vyangu, sina haja. Haleluya! Kwa hivyo ninaposema na ukuje kwa Yesu ni faida yako. Ulikuja kwa Yesu, wewe utaenda mbinguni kwa Bwana. Sina mbingu ambayo nitapeleka mtu mimi. Nizaliwa Kibingei huko, nikifa nitazikwa huko, nitaenda nilipokuwa nilipokuja nilikuwa uchi, nitarudi nikiwa uchi, siendi na chochote. Kwa hivyo wewe umeleta hapa roho yako, haujaniletea mimi roho yako. Bwana asifiwe. So just listen for 5 minutes. Na dakika 5 hizo utachukua kitu na kikubariki, ama utachukua laana na uende nayo. Nataka tufungue kitabu cha Ufunuo wa Yohana 21 kuanzia hapo, na kila mtu asikize kwa makini, kwa sababu Roho anaenda kunena na watu wachache. Not everybody. I can see a young person there really gossiping about me. Naona huyo mama akinidharau kwa sababu hata hapendi sura yangu. Lakini sikiza, kwa sababu sasa sio mimi ninaenda kuongea, ni Roho anaenda kuongea na roho yako. Kama unaamini hilo sema amen. Sema amina. Tusomee kwa makini in the name of the Lord.
Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya,
Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya.
kwa maana mbingu
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Mnajua kwa nini mimi niliokoka? Mimi sio mjinga. Na kabla niokoke niliuliza Yesu, nikikuja kwako Yesu utanipa nini? Nikaambia Yesu, kwanza mimi niko materialistic Yesu, ninapenda pesa. Nikikuja kwako Yesu utanipatia pesa? Yesu akasema kuja kwako nitakupatia pesa. Ya pili nikasema ninajua mimi ni mgeni hapa, ninaenda hata sasa ni miaka 48 na sitakaa sana tena, nakuanga na ugonjwa wa pressure na ugonjwa wa moyo, naweza kulala siku moja na nisiamke asubuhi. Mimi nilishaandika will, nishajiprepare, hata ikikuja saa hii niende msilie, hata mkitaka mnirushe kwa mto, nilishafanya agano na yeye na akaniambia, unapookoka kitu cha pili nitakachokufanyia ni ya kwamba unapomalizika hapa unaanza sura mpya ya ufalme ambao hautaishi maisha ya milele. Haleluya! Akaniambia nitaishi maisha ya milele, na Biblia ikaniambia, na hilo ndilo lililoniokoa. Akasema kisha, soma tena,
Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya.
kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya. Yaani watu waliochoka na nchi hii, niliposikia ya kwamba kuna mbingu mpya na nchi mpya, vikanifanya nikaokoka, kwa sababu mimi nimechoka na nchi hii. Wangapi wamechoka na maneno ya nchi hii? Weka chini mikono. In 2007, Sami akitoka kule Makuti, akatoka na gari na mafuta haiko, ikawa inaenda hivi. Askari wamejificha kando na kulikuwa na wizi. Askari hata bila kuuliza ni nini kimefanyika, wakamimina marisasi kwa gari. Sami akiwa ndani na huyu kijana mwingine Sami wakiwa ndani. Gari likatoka hapo likaenda mpaka huko district. Yule aliyekuwa nyuma ndiye risasi ilikuwa limepiga kifua, akaonekana ndiye ameumia. Sami alikuwa amekaa mbele.
Hawakujua ya kwamba yule ambaye amepafua kifua nyuma hata hajaumia sana. Ukauliza nani ameumia, Sami mwenyewe anasema ni huyo amekaa nyuma ndiye amepigwa marisasi. Alafu huyo akatolewa ndani. Sasa wakati Sami anajaribu kutoka ndani, na kumbe nyuma yake damu ilikuwa imejaa. Risasi ilipita kwa mwili wa huyo, ikapita nyuma ya kiti, na risasi likaingia kwa mgongo na ikalodge kwa spinal cord huku nyuma kwa Sami. Hakutoka kwa gari, alitoka kwa gari kama wamebeba, wakapeleka ndani ya emergency, wakaangalia na ikagunduliwa ya kwamba ameumia zaidi na hatawahi kutembea tena. Mchungaji amesema alikuwa kwa ambulance mara ya kwanza wakimpeleka. Mchungaji, nikiongea vitu vya uongo, mimi sipendi uongo. Nikiongea vitu vya uongo unainua mkono unasema hapa umeenda kando. Ni correct. Sipendi kudanganya watu. Ninasema ukweli ama ni uongo?
Hapo ni ukweli.
Ni ukweli, niko kwa laini sasa. Up to that point I'm okay, isn't it? Thank you, sir. Thank you so much. Sasa serikali ya Kenya ilitakikana ihusike. Huyu ni mtoto ambaye hata hajafikisha miaka karibu 20, he was around 18, maybe 19, a young man. Serikali ya Kenya ilitakikana viongozi wetu kama wametoka hapa watoke na waseme ni nini kimefanyika, na waende waandike barua kwa DPP, waende kwa prosecutor wa Kenya, waende mpaka kwa Attorney General, wagonge milango Nairobi, waseme askari polisi alipiga kijana yetu mdogo, amemharibia maisha yake, hataweza kufanya tena, hata pengine hatazaa tena. Serikali ya Kenya imetuharibia mtoto wetu, we want compensation. Si ati wakicompensate kutakuwa na kitu kingine, lakini wangempea hata kama ni milioni 10 peke yake. Sami anunue gari, Sami alee mtoto wake, Sami aenjoy maisha yake, kwa sababu alipopigwa hilo risasi na daktari alipopima akasema ya kwamba Sami ataishi miaka kama 15 ama thereabouts, kwa sababu hiyo risasi ilienda na ikaanza kuua akili yake kuanzia na medulla oblongata. Semako medulla oblongata. Medulla oblongata ni sehemu ya kichwa ambayo inahusika na mambo ya balancing. Wakati muziki inacheza, medulla oblongata inakusaidia upeleke mkono na upeleke mkono mwingine. Medulla oblongata inakusaidia ubalance. Sasa Sami alipoteza uwezo wa kudance. Tumekuwa naye kanisani, lakini angeweza kudance kwa sababu risasi ilienda na ikaharibu sehemu ya ubongo ambayo inahusika na the balancing of the body. You know what? He was never compensated. No justice was done. No justice was done. Amekufa akiwa ameteseka, akienda na taksi usiku, mwili wake unatetemeka, anatembea na fimbo, he can't even move. Lakini anasema serikali ilikataa, ni kama dunia ilikataa, ni wewe Yesu pekee nimebaki na wewe. Na akafa kama ana ulemavu ambao hakutoa kwa mama yake, alitoa kwa serikali. Alitoa ulemavu kwa serikali. Serikali ya Kenya ilimlemaza kijana yetu, amekufa akiwa masikini kwa sababu ya askari. Huyo askari ambaye alipiga Sami risasi hakupelekwa hata jela, anaendelea kukula mshahara, na sisi tunalilia Matisi Primary, hata pengine alipewa cheo. Na ndio sababu nasema ya kwamba, hebu soma tena na arudie tena, wacha kukimbia mbio, unakimbia unaenda wapi eh?
Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya.
Kisha mbingu mpya, nataka mbingu mpya, nataka nchi mpya. Watu wangapi wanataka nchi mpya? Kama unataka nchi mpya kama mimi, inua mkono na Mungu akuone. Wangapi wanataka nchi mpya? Haleluya! Nataka nchi mpya. Ambia jirani yako, ninataka nchi mpya, ninataka nchi mpya. Kama ingekuwa nchi ya haki, haki ingetendeka.
Na wakati nikapita huko Central Kenya, nilikuwa nikifikiri Wakikuyu wamejaa huko. Sasa mimi ni Mkikuyu. I thought wamejaa, hakuna mahali pa kupumua. Nikaingilia Limuru, nika drive, mashamba ni mengi. Na nikauliza mama mwingine, napenda kusimamisha, nikasimamisha gari nikauliza huyo mama, mama, mimi nilifikiri Central kulijaa, kumbe hakuna watu. Huyo mama akaniambia, Mzee Kenyatta alipokuwa president wa Kenya alichukua marafiki wake wanane, 8 friends, and they shared the whole province of Central Kenya, Mrima. Wakashare yeye pamoja na rafiki zake 7. Hao Wakikuyu wengine walitupa Kaberwa, hao waliingia huku Kitale, kuna wengine wako Wundanyi, kuna wale wako Malindi, walifukuzwa kutoka Central Kenya. Watu wachache, watu wanane tu, familia 8 ikachukua mashamba. Nataka nchi mpya. Ambia jirani, nataka nchi mpya. Nataka nchi mpya. Nataka nchi mpya. Juzi nikatembea kule kwa Wajaluo. Kuna familia inaitwa ya Jaramogi Oginga Odinga. Wakati uko unaingia Kisumu, ukimaliza reli hivi, kuna industry hapa inaitwa Kikomi. Mzee Jaramogi Oginga Odinga alienda kwa Wajaluo miaka ya 49, miaka ya 50. Na kila Mjaluo akatoa pesa bwana. Wakaanzisha Kikomi Industry. Akakula pesa, hiyo kitu imelala hapo. Kijana yake hapo nyuma, kabla uingie airport, kuna kitu hapa kinaitwa molasses plant. Alikula hicho kitu kilikufa. Wao wako juu sasa yako na Ruto.
Ako nayo.
Wajaluo hawana kitu chochote. Ukienda Kisumu, ugali na samaki hapa Kitale ni shilingi 300.
Ako nayo kwa mfuko, lakini sijui amejisahau hata ako na kitambaa.
Kisumu ugali na samaki na wanaiona inachezea Lake Victoria, but it's 800 shillings. Ambia jirani yako nataka nchi mpya. There is no justice. There is no justice, my friend. There is no justice in Kenya. Mimi nimesimama ugavana nikitangazia watu ya kwamba nikiwa gavana nitaleta maendeleo. Itatoka wapi? There is no justice. Soma tena tutoke hapo. Mara ya mwisho. Soma mara ya mwisho wewe.
Kisha nikaona mbingu mpya
Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya.
na nchi mpya.
Endelea kusoma.
Kwa maana mbingu za kwanza
Mbingu za kwanza ambazo kina Sami alipigiwa risasi, Kitale ya kwanza ambayo iko na mambo yasiyofaa, mbingu ya kwanza na nchi ya kwanza vimefanya nini?
zimekwisha kupita,
Zimekwisha kupita. Yaani kufumba na kufumbua, eti hii mbingu ambayo unaiona, utafumba hivi macho, ukifungua macho vitu vyote vimeenda, vitu vyote vimeenda, na unafungua macho hivi unaona ni mbingu mpya na unaona nchi mpya. Sema amen. That's why I got born again. Kwa sababu ninataka niwe katika mbingu mpya, mtumishi wa Yehova, na nchi mpya. Kwa maana nimechoka vile umechoka. Nimechoka na hii mbingu na hii nchi. Nimechoka. Nilitaka mbingu mpya na nchi mpya. Kama unataka mbingu mpya na nchi mpya, inua mkono wako. Baba, watu hawa wanataka mbingu mpya na nchi mpya. Umeona mikono hiyo, wape Baba. Weka chini mikono. Endelea kusoma.
wala hapana bahari tena.
Hapana bahari tena. Ukienda saa hii Amerika, Trump amejiweka hapo, hatuwezi kuvuka, sijui ukaingia. Hakuna mipaka tena. Ukitaka kwenda America, you just go. Ukitaka kwenda Uganda, you just go. Hakuna kupiga hiyo kitu ati Malaba ama Busia. You just enter. Yaani hiyo mbingu mpya haina mipaka. Nataka hiyo nchi. Haleluya. Endelea kusoma.
Nami nikauona mji ule mtakatifu,
Nami nikaona mji mtakatifu ule
Yerusalemu mpya,
unaitwa Yerusalemu mpya. Sio hii Yerusalemu watu wanapigania kina Netanyahu. Yerusalemu mpya.
ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu,
Yerusalemu mpya inashuka kutoka mbinguni kwa Mungu inakuja chini. Aha.
umewekwa tayari
Umewekwa tayari
kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa.
kama bibi harusi aliyekwisha kuwekwa ile neti na amejiwekea makeup na amejiwekea kile sijui wanaita nini kwa kichwa. Yaani Yerusalemu ilikuwa inashuka na ina dance kama bibi harusi ikishuka kutoka mbinguni inakuja chini. Alafu nini kafanyika?
Nikasikia sauti kubwa
Na nikasikia sauti kubwa sana
kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu,
ikisema, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu,
naye atafanya maskani yake
naye atafanya makao yake pamoja nao,
pamoja nao, nao watakuwa watu wake,
nao watakuwa watu wake,
naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao.
naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Sema amen. Saa hii mkiomba, tunaomba vitu ambavyo hatuoni, tunaomba tu kwa imani. Hatumuoni Mungu. But imagine in that new heaven and that new earth, eti Mungu hatakuwa mbinguni, Yerusalemu itakuwa imeshuka, naye Yesu Kristo atakuwa hapa duniani. Unaweza ukamfikia na ukapiga mkono wake na ukasema, Yesu ni aje Bwana, umeamka salama, wewe ni mtakatifu mwana wa Maria, lakini ulistahimilije mauti Bwana? Uliteseka na kwa nini haukulia? Why did you not give up? Yani atakuwa tunaweza tukamfikia Mungu. Hakuna sasa kuomba kitu ambacho hatuoni, tutakuwa tunamfikia yeye kwa sababu maskani yake yako pamoja na sisi. Yeye ni Mungu wetu na sisi ni watu wake. Mungu pamoja na sisi. Haleluya! Wangapi wanatamani Yesu ashuke na wamfikie? Inawezekana. Haleluya. Wacha tumalizie, namaliza. Namaliza, sitawachosha. Naona huyo mama mwingine analala hako na pepo. Namaliza. Ehe.
Naye atafuta kila chozi
Eva ye.
katika macho yao.
Naye atafuta kila chozi. Hebu jitaangalie macho yako. Fanya hivi kwa macho na uangalie. Kuna machozi watu wamelia. Tumeteseka. Mimi mkiniona hivi nimeteseka. Nimeteseka na umasikini sana. Wacha niringe tafadhali. Wacha nijidai. Wacha nijipake mafuta. Wacha nivae nguo ya 80,000. Nimeteseka. Nimeteseka. Nimedharauliwa. Nimetukanwa. Mama yangu akaitwa mchawi. Watu wakimuona wanaficha watoto. Hatukuwa na heshima yoyote kwa sababu ya umasikini. Ai! Umasikini ni kitu kibaya. Na nikiangalia hapa sioni matajiri. Eti katika ile nchi, eti katika ile nchi, eti watapanguza nini?
Machozi.
Watapanguza machozi. Haleluya! Alafu
Wala mauti haitakuwapo tena,
wala mauti. Nani huyo anapiga makelele akinionea wivu? Wala mauti, wala masanduku, haya majeneza hayatakuwapo tena katika ile nchi mpya. Machozi hakuna, mauti hakuna, endelea,
wala maombolezo,
wala maombolezo. Mmemsikia huyo mwanadada akililia hapo, mtoto yetu nilikupenda, hata nilikuwa nimekuleta Turkana nikajaribu ya ukoo, lakini umeenda. Ameomboleza, wachungaji wameomboleza, watu wamelia, watu walipoteza mababa zao. Kuna watu hapo walipoteza watoto wao. Mimi mamangu alipoteza watoto 10, tulizaliwa 13, 10 walienda, tukabaki watatu peke yake, wote walienda. Shetani tena anatakanga nini kwangu? Huyu shetani anatakanga nini kwangu?
Matisi sio rahisi wasikilize mtu. Na wamesikiliza na huyu shetani sasa anatoka wapi? Mkemee huyu shetani tafadhali. Tusaidie kukemea shetani. Tusaidie kukemea shetani. Washe generator haraka, alishachelewa. Alishachelewa huyo shetani. Hata tuwezi. Washa generator. Wao watu wasikie neno wakuje wanijoin huku na tuelekee mbinguni pamoja na wao. Haleluya. Huku mnanisikia, sema amen. Hapa mnanisikia, sema amen. Huku of course tunasikizana, sema amen. Wacha nimalize kwa kusema hivi. Eti hakuna machozi, hakuna mauti, hakuna tena nini? Hakuna maombolezo wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena. Hebu mchune jirani yako, nitakulipa. Mchune nikulipe. Kwa nini anatoroka? Kwa sababu unapomchuna anasikia nini? Maumivu. Haleluya! Ukichuna tu mtu saini anasikia maumivu. Lakini katika hii nchi mpya, hata ukienda uchune huyu mama, hakuna maumivu tena kwa hiyo mbingu mpya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.